Sheli za Kigoma mambo gani mnafanya hayo?
Wamefanyaje?
Yaani nimeiangalia sana bali nayo itakiwa imeshapanda, lakini yani mshale uko yani umepanda kama yani sehemu moja tu, yani hatua moja. Kwa hiyo tukipata sheli ambayo inajielewa kidogo tutaweka mafuta. Nataka tuwaungishe locals, lakini naona ndo wauni wa kwanza. Kwa hiyo tuongezee sheria hapo. Hapana. Hapana kwa kweli. Imenitisha.
Umeingia upepo. Hivi huku mafuta mpaka aje afike.
Mm?
Mafuta yanatokea da.
Nini?
Mafuta si yanatokea da.
Eh. Ndio.
Poa poa, nimeona kama ni njia ya kurudia hii.
Eh, mwanangu tunarudi mpaka Kasulu, afu Kasulu ndo tunaingia kushoto kwenda kutafuta Bukoba.
Okay.
Kwa sababu kwenye roundabout ile njia ilikuwa inaelekea Burundi ile. Ambayo ilikuwa route tuliyopanga tupite mwanzoni.
Haya, sawa.
So, leo tumeondoka camp mapema sana. Sasa hivi ni saa 1. Lakini tumeanza safari saa 12 na dakika 40. Kwa sababu tuna kama kilomita 550 za kukava kufika Bukoba. And the only way tunaweza tukafanya hicho kitu ni kama tutawahi kuamka. Sisi sio waamkaji wazuri sana wa mapema. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi mpaka Kasulu, alafu Kasulu tunaanza kuitafuta Bukoba. Yaani cha ajabu huwezi amini kuna street cameras Kigoma eti mwanangu zinakupiga picha. Sasa sijui kweli zinapiga picha au nini. Anyway, I don't know, tutaangalia kwenye fine. Ila so far inaonyesha ni masaa 8 kufika, so lakini unaweza kutumia either masaa 10 sababu tutakuwa tuna stop stop njiani.
Bango letu lile.
Bango la Kigoma ile hapa wasanii.
Bango la wasanii. Linawaka kuanzia mbali. Hapa linasemaje? Tunza barabara zetu. Karibu mkoa wa Kigoma, Tanzania. Sasa tunatoka au? Ipi ukuta itaflodi kipande tena.
Inaonekana.
Upo tayari? Hamna bwana. Ile si pale pale lami imeenda kubomoa.
Hamna. Haya ni mateso.
Wanacheza na hisia zetu. Ah, yaani kile kipande cha kule juu kinachoonekana kile. Hilux imetoka Kibati.
Haya tumele ambao ndo wajenzi na hizo barabara yenyewe imepitiliza.
Ah, gari ambayo imepitiliza. Noma. Na fraud hiyo. Anacheka kama mazuri lakini. Ah.
Basi natoka wapi? Kiazi kitamu. Basi imeandikwa kiazi kitamu.
Yaani kiasi kitamu.
Eh, eh,
Basi imeandikwa kiasi kitamu. Ah,
eh.
wana maana gani?
Eh?
Wana maana gani kuita basi kiasi kitamu?
Mimi sielewi. Labda mwenye basi analima viazi vitamu au fahari yake ni viazi vitamu.
Hamna, ni ushamba.
Lami jamani, ndo tunaikutana nayo hapa. Ah,
Ah.
lami. Baada ya kujimwagia kamnyweso, unajisikiaje sasa?
Mimi akili yangu kiukweli sikuiseti kwa ajili ya rough road leo. Nilikuwa nimeseti kwa ajili ya kilomita 500. Lakini sio rough road hizi. Yaani hapa najua rough road nitakiwa tukutane nayo Serengeti mpaka Longido.
Longido.
Hiyo ndo rough road hapo ni kama kilomita kama 600 hivi.
Hivi vigari huku ndo usafiri wao, Viprobox.
Vi Probox eh? Eh, vi Probox vingi sana. Lakini kwa barabara hizi mbona haki hapana Probox.
Probox ni ngumu sana.
Yaani vigumu hivi. Hapo vikubwa.
Review yake ipo Cassandra.
Review yake ipo Cassandra, yes.
Yeah.
Wakacheki review yake Cassandra.
Nani anaendesha?
Kwa jina Rehema naye.
Eh.
Kwa hiyo tupo Nduta. Hapa tulipo sasa hivi ni Nduta Refugee Camp. Ni kambi ya wakimbizi ya kutoka Burundi. Speed limit humu ndani ni 50. Na wamekataa kabisa swala la kupiga picha huko nje. Sijui kwa nini swala rekodi. Lakini wamekataa kabisa swala la kupiga picha.
Ah, uliongea nao wewe.
Ni Kibondo tupo.
Umeona? Kwa humu ndani sheria kubwa tuliopewa, ukiangalia mwanangu majengo yao sio Joshua hamna namna wewe. Hapa majengo ya Nduta,
Tujifiche kwa mbali.
wakimbizi wa kutoka Burundi. Sheria kubwa tuliopewa ni kwamba huruhusiwi kubeba mtu yoyote hata akikuomba maji huruhusiwi kusimama, huruhusiwi kumgonga. Yaani ukimgonga hilo sasa ndio askari mwanangu, nitakia kweli tutagonga watu, unajua uko
Hey, jamani, wamekataza kweli kurekodi? Jamani wapenzi watazamaji, natamani kuwaonesha hichi kitu lakini hamwezi kukiona.
Kwa mbali anaweza kaikiona hapa kabla nini.
Eh.
Hawa ndo wakimbizi kutoka Burundi.
Wasije wakatusimamisha mbele huko.
Mimi nizidi speed nishafika 60.
Nyumba zao zote hizi wanaishi kambini. Unaona? Nafikiri sio ni shule hiyo.
Takuwa.
Oh, utalii wa ndani wenyewe unatembea unaangalia wakimbizi. Nchi sio yao.
Mbona kama watafuta fujo?
Eh?
Mbona kama watafuta fujo?
Wako wengi, imagine cheki wako wengi.
Unajua kama wengi watoto, wengi ni watoto.
Wengi ni watoto.
Ndio maana jamaa alikuwa anasisitiza usije ukagonga.
Nyie, lakini haya maisha. Hawa wamevaa sare.
Ni harusi hiyo.
Harusi?
Eh, umeona bi harusi yule pale na bwana harusi. Kavaa suti ya kijani.
Utaangalia kwenye video. Na kule mbele
Si? Sasa inaonekana magari hayapiti mengi sio.
Nikiwa magari yapiti mengi. Au ni kipaimara. He, bibi harusi
Sio bi harusi.
kipaimara bwana, mdogo sana. Ah, na bwana harusi.
Unajua Warundi unawasikia. Kanisa hili hapa.
Ah, na nyumba ni nyingi. Nyumba ni nyingi sana. Hizi zote hizi. Kijiji kikubwa kwa kweli. Harusi ni nyingi. Kuna hii hapa harusi nyingine jamani.
Sikia fuck you. Hii? Unataka kugonga tu?
Yule mtoto ambaye anataka kumgonga imekuwa eti. Eh?
Umesikia Joshua? Yule dogo ambao ametaka kumgonga ni kwamba alikimbilia gari au ilikuwaje? Yaani mlikuwa mnapita akalifuata gari? Eh? Sio kwamba alikuwa anavuka ndo akarudi, yaani ametoka barabarani akakimbia kuja kwenye gari. Unajua yule askari ametuambiaje wakati tunaondoka, akambia msigonge mtoto yoyote, nikacheka. Na nahisi ni suicide, yani wanataka kujiua. Watakuwa wanataka kujiua wa madogo, wanakuwa wanajiua yani. Maisha magumu mwanangu, wewe unaona palivyokaa hapo.
Mwambie jinsi alivyotandikwa. Muulize kama ameona.
Ila dogo alivyochezea kichapo yani.
Tuna video yake.
Tuna video yake. Dogo alipokuwa anachezea kichapo ipo babu, ipo. Alikuwa mchapa mwanaume. Yaani kamdunda kisasa. So poa. Eti bi harusi hajamwachia mkono bwana harusi.
Harusi ni nyingi.
Oya, ila umeelewa sasa kwa nini kuna vitoto vingi sana kwenye hiyo kambi? Maana harusi kila dakika yani. Alafu wanao wana wenyewe wadogo na wenyewe watoto.
Watu wanajua ni kipaimara.
Ah, noma sana. Ah, ila bado kama kilomita 97 hivi kufika Nyakanazi. 92 eh? Ah, ila noma.
Hapa tuko wapi kwani?
Hapa tupo Geita,
Oh, tunaelekea Mwanza.
tunaelekea Mwanza. Hapa ndo, huu ndo mji wa pesa pesa, much money,
Kwa nini too much money?
sababu ya migodi iliyokuwepo hii sehemu,
Oh.
migodi ya almasi.
Kwa nini sichange route twende migodini? Sasa tukapate madini.
Tuende migodini tukapata madini,
Yes.
kama watu wanavifua sawa.
Ah,
Yeah. Yani sitaki kuamini kama yani Geita ndo pako hivi, yani sijawahi kufika Geita, lakini
ulitegemea nini labda?
yani ina jina kubwa,
Mm.
lakini mji wenyewe mbona kama yani
Si wilaya ya Geita lakini.
sawa, lakini yani Manyoni panaweza kapa pakaonekana pazuri zaidi kuliko Geita.
Ngoja watu wa Geita wakusikie. Zote ni wilaya lakini.
Sababu sijui labda kama kuna sehemu ambayo ni mjini, lakini kama hapa tunapopita ndo mjini.
Hapa.
Ah, okay.
Hapa ndo mjini.
Inasema Geita tunyoshe mbele.
Mm.
Nyang'wahale.
Nyang'waha.
Ngoja sasa hapa tusimame mahali hapa, si ndio?
Sitabidi simame mahali.
Mm. So,
Wao watu wa majini si unajua akipata hela wanafanya nini?
ah, of course yeah.
Au tuliongea na yule kwenye video hapo.
Tunaonekana kama tunawapokea sana vijana.
Ah, tusifokee, tusifokee.
Hapa si ndio tusimame hapa eh?
Tusimame hapa, yes. Tusimama kwanza.
Basi tukasema
Joshua, hapa tuko wapi?
eh? Bunini sijui Busisi.
Tunasubiria kuvuka kwenda Mwanza.
Yeah, ndio maana mimi niliona daraja afu naambiwa eti lazima kupanda mtumbwi. Ah, hatimaye roho yangu imesuhuzika kusikia kuna daraja. Maana mambo ya mtumbwi mimi kweli.
Eh, unaogopa maji?
Ah, ah. Siamini wala nini.
Mbona watu wanapita lakini si hao au wanaenda wapi?
Hao wenyeji sasa ngoja karudi na majibu.
Oh.
Ngoja kwanza Joshua, tumeambia pale mnalipia, unashangaa unalipia 50,000. Simama mbele mpaka sasa hajaja, wote naye ameshuka.
Walter yuko pale.
Wote yule pale. Wote si yule pale. Si nimeona ameshuka hapa kwenye gari amepita hapo muone.
Maana ni kama jambo rahisi, 50,000 kweli hivyo hadi kile kispecial kinatoa 50,000
Labda ipo.
Au kumbuka ni wenyewe.
kile.
Hawezi kutoa 50,000.
Kwani kwa sababu hapa mpaka sasa hawajarudi.
Au huenda kule wanapoenda labda ni mji wa kukaa pia, I don't know.
Au inaweza kashangaa kule ni kwingine na sisi tunakoelekea ni kwingine.
Aha.
Ah, bye.
Mtu ametuona ni basi tu.
Ehe.
Ya. Vipi mzee? Hivi tumetembea kilomita ngapi leo?
Almost karibu 600.
600.
Mm. Mpaka unafika Mwanza itakuwa ni 600 na kitu.
Yaani kweli Mungu anajua kunena na watu wake. Mimi nimeendesha siku mbili 600, umeendesha siku. Noma sana.
Naona lakini chuma ziko.
Ziko vizuri.
Hii ni Mwanza hii.
Oh, until nimeambiwa kwamba nimekaa kwenye gari la RPC, although nilikuwa sijui. Polisi anakuja kuniambia hizi gari za RPC zinaenda Moshi sasa. Kumbe nipo kwenye gari ya RPC.
Mm.
Sasa box sijui iko wapi.
Una watu mdogo wangu. Ndio la kuwa na la ya brandi. Mm.
Sema Captain Morgan hajatuangusha. Hii box imeweka wapi bwana?
Nini?
Ile box ile.